Muda wowote ukiwa na shida yoyote, na kuomba ufike, shida yako nitaisikiliza. Kama itakuwa iko nje ya uwezo wangu, nitaifikisha kwenye vyombo vinavyohusika kwa ajili ya kupata haki yako. Niko na nyie muda wote kwa niaba ya kutatua kero, lakini pia nitakuwa naita mikutano ya wananchi wangu kusikia kero hizo. Kero nazichukua nazipeleka kwenye vikao vya ODC kwa ajili ya kutatuliwa.
Ndugu yangu Madua, umechaguliwa kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa mkoani. Sasa hivi serikali yetu ya Mama Samia tunakwenda kwenye utawala bora. Utawala bora ni kuishirikisha jamii ngazi ya chini ili kutatua matatizo yao.
Mungu kama Mungu, miongoni mwa taratibu zake za kuendesha dunia, amemuumba mwanadamu, lakini akajalia lazima upatikane uongozi. Bila uongozi, bila viongozi hakuna maisha. Sasa miongoni mwa taratibu za nchi yetu ni kwamba uongozi wetu unapatikana kwa njia za kidemokrasia. Vyama viko vingi, lakini kuna chama, vyama vile vinapogombea akapatikana mshindi ndio kinakuwa chama tawala. Kwa ndugu yangu, Mungu kakukabidhi dhima kubwa, na Mwenyezi Mungu atakuuliza, yani kila mwananchi ambaye yuko eneo hili la mtaa wa mkoani, wewe Mungu atakuuliza. Lazima Mungu akuulize uliwafanyia nini hawa watu ambao walikuteua kwa ajili ya kuwaongoza kwa muda usiopungua miaka 5. Kwa hiyo ndugu yangu, ninakuhusia pamoja na kuhusia nafsi yako, nchi yetu inakataza rushwa, usile rushwa, lakini na Mungu anakataza rushwa, dini zote zinakataza rushwa. Lakini nchi yetu inataka uzalendo, nchi yetu ni ya amani. Uwe ni mdau wa amani, uihubiri amani, usihubiri matabaka, usihubiri urangi, usihubiri udini.
Ni mchungaji Kubadima Lucas Misungwi kutoka kanisa la Moravian Tanzania Magharibi. Kama jinsi tulivyosikia toka mwanzo kwamba tuko hapa kwa ajili ya hafla hii kubwa ya mheshimiwa wetu mwenyekiti wa serikali mtaa ambaye amechaguliwa. Lakini kama jinsi nilivyosoma awali maandiko matakatifu kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 13, jinsi ambavyo inavyoasa kwamba ni lazima sisi kama wananchi tuweze kutii mamlaka. Kama tunavyofahamu katika nchi yetu ina uongozi ambao umeshawekwa, na uongozi unaanza chini kabisa katika mtaa. Na tunapozungumzia serikali za mitaa tuna maana kwamba maana yake kwamba ni serikali inayoishi na wananchi. Tuna serikali za mitaa na serikali kuu. Serikali kuu iko kule. Lakini tunapozungumzia serikali ya mitaa ndiyo inayotuangalia sisi na kutuchunga, kutuangalia. Kwa hiyo wewe kama kiongozi maana yake ni kama ni mchungaji, ni kama ni shehe unayeangalia kundi hili. Kwa hiyo kama maandiko yanavyosema, maana yake sasa ni wajibu sisi kama wananchi kwa kiongozi wetu ambaye tumeshamwamini, tumeshamchagua, tumemchagua sisi, lakini ni Mungu ndiye aliyemchagua. Kwa hiyo anapofanya kazi anatenda kazi ya Mungu. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama wananchi kuhakikisha kwamba tunatii maelekezo yake, hasa hasa na yale anayoyapokea kutoka kwenye serikali kuu au kwenye uongozi wa juu. Yapo mambo mengi sana tumeshangilia kwamba tumempata kiongozi, lakini na sisi sasa kwa kumshangilia huko ili aweze kutimiza wajibu wake ni lazima tumtii na tutekeleze yale ambayo serikali inayotuagiza.